Bwana Ugur alifuatwa na Asiye kuomba wacheze wote. Mtoto yule Ugur akamwambia, mama, sitaki kucheza na mtu, sitaki kuangalia katuni, nataka kubaki peke yangu. Dogo yule akaondoka kuelekea zake kubembea. Kwa bahati nzuri Kemal akapata kufika, akauliza kwema? Akaambia sio kwema, mbona mwanao toka asubuhi amenifokea mimi na Hamid? Akaambia oh, sasa ukweli ni kwamba hivi Ugur ameshafahamu kila kitu. Ugur anafahamu kwamba wewe ni baba yake mzazi. Niliamua kumwambia ukweli wote kwa sababu alipata kutusikia mimi na Nergis tukifanya mazungumzo. Sema oh, basi tena. Bwana mkubwa jambo lile tena limfanya ajisikie vibaya na machozi yakianza kumtiririka. Ndipo bwana mkubwa Kemal akaamua kumwambia Asiye kwamba hivi leo lazima ataenda kumwambia Ugur kila kitu na ataenda kumwambia kwamba yeye ndio chanzo cha matatizo yote. Huku dogo janja Ugur mwenyewe akiwa hana hilo la lile na hasira zimemjaa akiwa na bembea zake. Bidada Asiye akamwambia, tafadhali Kemal, ukienda kuongea na Ugur na kuomba usimfanye aendelee kukasirika na aendelee kutuchukia zaidi. Umeendelea kumwambia sawa, nimekuelewa. Ndipo bwana mkubwa Kemal akaondoka kuelekea kwa dogo janja Ugur, huku bidada Asiye akiwa msindikiza tu kwa macho. Sasa dogo janja Ugur akiwa cheza zake mwenyewe kitaratibu, hana hata hilo wala lile, hata kelele na mtu, hata fujo na mtu. Bwana mkubwa Kemal akafika pale, dogo, habari yako? Kwema. Unaona unacheza peke yako, unacheza nini? Unachora nini? Sasa bwana mkubwa akaanza kumuuliza maswali dogo janja Ugur, huku bwana mkubwa machozi yakiwa yanamtiririka. Kemal hakutaka kona kona nyingi, akaamua sasa kumwambia mwanae Ugur kila kitu. Akamwambia, mwanangu, wewe utabaki kuwa mwanangu, haiwezi kupindika, haiwezi kuwa chochote, na naomba unisamehe sana, mimi ndo chanzo cha matatizo yote haya, niliondoka na kukuacha mdogo. Mwanangu, nakuomba unisamehe, nataka sasa hivi nirekebishe makosa yangu, nataka turudishe familia yetu kama zamani. Mwanangu, nakuomba unielewe. Yaani bwana mkubwa Kemal ni kujielezea kwa dogo janja Ugur, kujielezea, kujielezea, jielezea, jielezea, lakini Ugur mwenyewe alikuwa amekalia kimya kabisa, kimya. Mwisho wa siku bidada Asiye anategemea nini kitachoendelea. Dogo janja ndipo alipofumbua mdomo wake na kumwambia kwamba hivi, wewe sio babangu, wewe ni baba wa Hamid, babangu mimi ni Mahir. Dogo janja yule akaondoka. Bidada Asiye akawa na namna, akabidi tu amfuate mwanae Ugur. Kemal akabaki pale akiwa mtu mwenye mawazo na machozi yakimtiririka, huku akikumbukia nyakati tofauti tofauti za upendo wa bwana mkubwa Mahir pamoja na dogo janja yule Ugur. Kitendo kile kilimfanya bwana mkubwa Kemal machozi yaendelee kumbubujika. Upande wa pili, bidada Zaidi anapewa pongezi zake na huyu mhudumu za kwamba hivi, nimesikia binti yako Eliada amepata kuolewa. Jambo lile lilifanya bidada Zaidi kuuliza yuko wapi binti yake Eliada. Akafika mpaka hapa na kuanza kumwashia mwanae moto, ambia umemleta huyu mshenzi kufanya nini katika duka la familia? Ambia mama, huyu ni mwanaume wangu na ni mume wangu, anastahili kununua nguo katika hili duka. Ambia oh, basi safi, nunue na muondoke. Eliada kusikia vile akachukua kadi yake ya benki na kulipa. Ile analipa tu, mhudumu anambia hivi, kadi yako imezuiwa, haiwezi kufanya malipo yoyote. Mamake na Eliada Zaidi alifurahia sana, ambia oh, vipi mwanao umelipa? Ambia mimi sina hela hapa, hela zangu zote zipo nyumbani. Ambia basi ni kiasi gani? Akaambia ni kiasi fulani. Bidada Zaidi akalipa na kumwambia Nekmi abebe mizigo waondoke hapo dukani kabla mambo yajawa mengi.